Aliomba sala moja tu, Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Akaenda tena, akaenda kuomba hicho, Baba, ikiwezekana. Sio hivyo, hata Zaburi 136 imerudia vitu vingi, lakini pia kuna maombi mengi katika Biblia yanarudia. Kurudia sio kosa, ila yanarudiwa kwa namna gani? Isiwe fashion show. Yaani maombi yako yatoke ndani ya moyo. Maombi yako yana Mungu unaongea naye kupitia moyo wako, sio midomo. Midomo inatoa tu sauti, lakini mwisho wa siku maombi yatoke ndani ya moyo, sio kwa unafiki, sio kwa fitina, kwa sababu hata Bwana Yesu aliomba usiku kucha akimlilia Mungu wakati wa maisha yake hapa duniani. Nawe unapasa kumlilia usiku mzima, Baba, naomba kwa ajili ya uponyaji wa ugonjwa huu. Baba, umeahidi kwamba Mungu, wewe ni Mungu niponyaye. Ninaomba uondoe maradhi haya ndani yangu. Ninaomba uondoe magonjwa haya ndani yangu. Naomba unisaidie. Anasema atakayekusikia ni Mungu, na Mungu atakujibu kwa siri, atakuponya, atakuondolea maradhi na magonjwa, kwa sababu Mungu ni mponyaji. Lakini pia hutaki kutumia midomo peke yake, unatakiwa kutumia roho au moyo badala ya kutumia maneno ambayo hayana maana. Jambo la mwisho, mpendwa katika Bwana, maombi yanaenda na neno la Mungu. Baba, nahitaji niondolewe umaskini. Mungu wapi ameahidi kwamba atakuondolea umaskini? Baba, naomba unipe kila nachokihitaji sawasawa na utajiri wako katika jina la Yesu. Amesema Wafilipi 4:19. Baba, naomba kwa kupigwa kwa Yesu ugonjwa huu unaonisumbua tumbo langu upate kuisha. Amesema kwamba yeye alichukua magonjwa yetu yote. Baba, naomba kuanzia leo nipate kuanza kuona mambo ya kiroho. Amesema vita vyetu sio vya mwilini, ni vya rohoni. Kwa kile ambacho Mungu ameahidi ndicho anachosimama nacho, ukijua kwamba Mungu anaweza. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuombayo au tuwazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mpendwa katika Bwana, Mungu anajua shida yako kabla hujaomba. Nisikize kwa makini. Mungu anajua shida yako kabla hujaomba, na Mungu anakuwa amesha kujibu kabla hata hujaomba, ila kwa sababu ni utaratibu wa mbinguni kuweza kumpata Mungu kwa namna, anaangalia moyo wako, kwa sababu Mungu anaweza kujibu maombi. Unataka upate pesa, ndio ukapata pesa ukamwacha Mungu, itamsaidia nani? Itamsaidia nani? Ila moyo wako ukiwa umeungama na umeambatana na Mungu katika maombi unayoyafanya, maanake Mungu akikupa neema utabaki kumshukuru yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hutakuwa na kiburi, hutakuwa na ujeuri. Kwa Mungu anatamani auone moyo wako. Ndio maana Mungu angalii kwa nje, Mungu anaangalia kwa ndani.
Ndani.
Kwa nafikiri somo la kusali limeeleweka sasa. Kwa unapokuwa katika maisha binafsi, hakikisha una mahali pa faragha kila siku. Bwana Yesu alikuwa na tabia desturi, kama ilivyokuwa desturi yake kwenda kusali katika mlima wa Mizeituni. Sasa na wewe kama unataka kwenda kwenye mlima utaamua, ila sikushauri sana. Kama una kachumba, salia chumbani kwa Bwana Yesu asifiwe. Nyakati hizi na uovu mwingi. Kama Mungu akikupa neema sawa, Roho Mtakatifu akuongoza. Lakini pata muda, swala ni upate utulivu. Ndio maana kuna watu wanakaa uwandani unakuta amekaa anatafakari. Na mara nyingi Roho wa Mungu anakuja kuongea na wewe kwenye utulivu. Mungu hahitaji vurugu. Ndio maana maombi ya kanisani hapa ni ya jumla. Hii tunasema mtakalofunga duniani na mbinguni imefanya nini? Imefungwa. Mtakalofungua duniani na mbinguni imefanya nini? Haya ni maombi ya jumuiya ya pamoja. Ndio maana tunaomba pamoja na Mungu anafanya. Lakini Mungu anataka wewe binafsi katika maisha yako uwe na tabia ya kuomba maombi ya sirini kwenye faragha, ili Mungu aongee na nafsi yako, ili Mungu aongee na maisha yako, kama tabia ambayo alikuwa nayo Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninatamani kuanzia leo, kama itakuwa ni usiku uzuria, kama ukiweza kuamka kwa saa moja ukalala tena, hamna tatizo, utakuwa na nguvu kesho.
Amen.
Kama utakuwa na tabia, kama sehemu yako kuna vurugu sana, kama hakuna vurugu basi mapema tu pata muda. Ndio maana siku hizi unaweza kuamua kuweka hata muziki, ingawa muziki nao unakuwa katika na distraction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia mziki mwingine na roho. Wewe unasikiliza mziki, kumbe wenzako ni wazinzi huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumpata Mungu vizuri. Utulivu ni kitu cha muhimu sana. Wakati wa utulivu ni muhimu sana. Mchungaji, unajua kuna miziki maeneo haya. Nenda mbali kwa ajili hiyo. Bora ukafanya maombi mara 3 kwa wiki ambayo yametulia kuliko kuomba maombi 200 kwa wiki ambayo ni ya bure. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu maombi ni kuongea na Mungu. Kwa hiyo tunategemea unapomwambia Mungu hoja zako, pia Roho Mtakatifu anakupa nini? Majibu.
Majibu.
Sasa kama kuna kelele, Mungu hawezi kumsikia. Utakuwa na distraction. Ndio maana sio kila wimbo wa kuweka kwa ajili ya maombi. Sio kila wimbo wa kuweka kwa ajili ya kusikiliza. Unaweza kufanya hivyo na kukuletea pia shida, kwa sababu nyimbo zinabeba roho.
Amen.
Na tunaweza kuongea somo kwa wakati mwingine. Na ndio maana unaweza kuta waimbaji wazuri kwa sababu ya kipawa cha sauti, ni anatoka kufanya uzinzi anakuja kuimba kanisani.
Amen.
Anatoka kufanya mambo ya kishenzi anakuja kuimba kanisani, na watu wakabarikiwa, na watu wakapiga magoti kwa sababu ya nini? Ile sauti imebarikiwa. Ndio maana kuna miziki ya dunia na miziki ya na yote anacheza. Leo amekufa na King Kike jana leo. Mpiga muziki wa dunia, wale ambao wanajua wa zamani kama mimi, Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanacheza na wanaburudika, Bwana Yesu asifiwe. Na leo umemsifu sana, alikuwa anakosha, anasema anakosha roho. Kwa muziki whether wa dunia au wa mbinguni unagusa roho. Sasa inatokana na nani anaimba na ana roho gani ambayo inatembea katika ule muziki. Ndio maana kuna watu waliuza roho zao kwa watu. Kuna waimbaji ambao walienda kununua muziki baada ya kufanya mambo ya ajabu. Akapewa pesa za kutunga ule muziki kupitia madhabahu nyingine. Kwa hiyo ina maana ule muziki utakuwa unabeba zile roho. Na ndio maana kuna mtu akisikiliza muziki fulani uzinzi unaingia kichwani.
Amen.
Akisikiliza muziki fulani anatoka pale na shida. Sijasema muziki ni mbaya, lakini nimekwambia uwe makini, ni bora upate wakati wa utulivu wewe binafsi. Hapa naongea maombi ya binafsi, siongee maombi ya jumuiya. Maombi ya jumuiya ni kitu kingine, tutaongea kwa upana wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia kuna malango makubwa mawili. Mlango mmojawapo ni maombi. Natamani kuanzia leo uwe mtu wa kusikiliza neno na kutenda, basi ukalifanyie kazi ili Mungu aanze kuonekana kwenye nini? Maisha yako. Usiwe Mkristo lonyalonya, uwe Mkristo ambaye ni thabiti. Unamjua Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Unajua namna ya kutembea na Mungu wako. Watu waliomjua Mungu wao walitawala. Watu waliomjua Mungu wao walifanikiwa. Watu waliomjua Mungu wao waliweza kuteka mateka.
Amen.
Na hakuta siku utapata shida, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe ukitengeneza msuli huo. Kama ulivyotengeneza tabia ya kuja kanisani, ninatamani sasa utengeneze msuli mkubwa sana wa maombi ya binafsi. Haleluya. Jambo la pili, nimekwambia ni mlango mkubwa. Mlango mmoja ni maombi, kwa sababu yanakijibiwa, Mungu anafungua njia. Sasa kuna kitu natamani nikiweke sawa kabla sijaenda kwenye mlango wa pili. Kuna watu baada ya Mungu kuangamiza dunia kwa gharika, kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 6, kuna watu walikuwa wanajenga mnara wa Babeli. Kuna kitu Mungu alikiongea pale, natamani ukijue. Natamani ujue hicho kitu. Nisikize kwa makini. Mungu akasema watu hawa kama wameweza kupanga jambo hili, hakuna jambo litakalo washinda. Nisikize kwa makini. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 20 mpaka 23. Sana sana mstari wa 23, 22 na 23. Anasema mkiwaambia au jambo lolote mkiomba, narudia, jambo lolote ukaingia chumbani kwako kwa siri, ukaomba, ukaamini moyoni mwako kwamba umeshalipata, anasema litakuwa la kwako. Ukiomba nyumba, gorofa, ukaamini moyoni mwako umeshalipata, litakuwa la kwako. Ukiomba kupata nguvu ya kiroho, ukapiga magoti chumbani, ukaamini moyoni mwako kwamba limeshalipata, litakuwa la kwako. Jambo lolote ambalo unaweza kuliwaza katika picha kubwa litakuwa la kwako. Haiwezekani ukawa unategemea kukaa kwenye nyumba nzuri wakati mawazo yako hajawahi kuwaza nyumba nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiwezekani ukaendesha gari zuri wakati hujawahi kuwaza mawazo kichwani kwako gari zuri.
Haiwezekani ukawa mwimbaji mkubwa Tanzania akati kichwani kwako hujawahi kujiona unaimba mbele za watu maelfu Tanzania. Haiwezekani ukawa mwalimu mzuri wa neno la Mungu wakati hujawahi kuwaza unafundisha kwa watu mamilioni. Lazima uweze kupata picha ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na picha kubwa, unataka kitu gani kwa Mungu. Anasema mtu anaenda kwa Mungu ajue kama Mungu anaweza kufanya nini? Kufanya. Kwa mtu akinia jambo lolote katika dunia hii, naomba nirudie tena. Hata Bwana Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 24 akasema, hata sasa mjaomba, ombeni basi ili furaha yenu ifanye nini? Itimie. Hakusema uombe nini. Acha biashara ya kusema sijui unajua uombe mambo ya kiroho, sijui ni mambo ya kiroho na yawe ya kiroho au ya nini? Kimwili. Maadamu moyoni mwako umekusudia kwamba mwakani kwa namna yoyote jambo fulani naomba Mungu anisaidie. Naomba nikwambie, nimetumia njia hiyo katika maisha yangu binafsi na napenda nikushirikishe mambo mengi ambayo nimeyafanya. Nimeota ndoto kwanza. Sasa ndoto sio lazima uanze kuota usiku. Ndoto ni moyo wako unasukumwa na nini? Kitu gani kinakusukuma katika maisha yako? Na chochote ambacho nilisukumwa nacho ndicho nilichokifanya. Kwa hiyo natamani moyoni mwako ule msukumo wa ndani uwe na mzigo wa kitu unachokitaka. Naposema kwamba sitegemei kuumwa wala siumwi, sio kwamba nimeamini kwamba namuona Sako ambaye ana afya njema. Ndio maana kwa watu wengine wananijua nafanya mazoezi jioni. Sio kwa sababu ya gani, kwa sababu nilimuomba Mungu na Mungu ananipa wepesi wa mazoezi. Na kuna mambo ambayo unatakiwa kufanya kitu fulani, kama hujaona picha ya kile unataka kukiona, huwezi kufanya chochote cha maana. Kila siku utakuwa na visingizio. Kwa kabla ya kwenda kwenye maombi, jambo lolote utakaloliwaza lililo jema na ukatamani liwe kwenye maisha yako, ukaliingiza kwenye maombi, ni mlango tayari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakuzuia uombe nini. Asubuhi nilikuwa naongea na wana maombi, watu wanakuja asubuhi kwa ajili ya maombi. Nikasema kulikuwa na watu wawili, mzee mmoja alikuwa na watu wawili, mmoja mtoto mtukutu, mwingine mtoto mwenye utulivu. Mtoto mtukutu akatoroka, akachukua na mali za baba yake, akapewa na mzigo wake na urithi wake, akaenda kutapanya na malaya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda akaamua kurudi nyumbani. Alipokuwa anarudi nyumbani, baba yake akampokea kwa shangwe na sherehe. Yule mtoto mkubwa akasema, sasa mimi nimekaa hapa nyumbani, mbona baba hajanipokea vizuri? Akamwambia, mwanangu, mbona vyote vya kwako? Unajua manake Mungu amekupa kila kitu, ila kama uombi, sasa Mungu anajua umeridhika. Sijui kama unanielewa. Moyo wako kama ujao na uhitaji wa jambo fulani, kama unaona magonjwa ni sehemu yako, usikie hata uchungu wa magonjwa, magonjwa hatatoka kwako. Kama unaona umaskini ni sehemu yako, ukatembea kuendelea na kutembea kila siku unashona nguo unaenda kushona nguo kwa fundi kwa ajili ya kuzima kilaka na ukaona ni sawa, au kiatu kinaenda upande mpaka kinaharibika, unaona ni sawa. Naomba nikwambie ni yako. Lakini ni mpango wa Mungu akupe hatua kubwa kwa chochote ambacho baba yako amekupa. Sisi ni familia ya kimungu. Sisi ni wazao wa kifalme. Sisi ni watoto wa Mungu aliye hai. Chochote moyo wako utakachokitaka, Mungu atafanya nini? Ukaingiza kwenye maombi ya sirini, maadamu sio kwa ajili ya tamaa kwamba nikipata gari yangu kubwa hapa nitakuwa naangalia watu pembeni hivi. Huo ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Nikijenga nyumba yangu kubwa watu watanishangaa, watasema Yesu huyu jamaa ana akili sana. Mungu akupi. Msiombe kwa tamaa. Omba kwa ajili moyo wako unahitaji kitu fulani ambacho unataka kuja kumtukuza Mungu katika maisha yako. Usiombe kwa namna yote ambayo ni ya kujionyesha. Mungu hahitaji ujionyeshe kwa sababu wanadamu wote ni watu wake. Na yoyote ambaye anataka chochote anakiomba. Ndio maana maisha haya chochote unachokitaka unaweza kuomba. Ndio maana Mungu anaweza kumuinua maskini kutoka kwenye udongo akamkalisha na watu gani? Wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani hiyo concept ingie. Uwe na mtu ambaye unatafakari, sio mtu ambaye ni akili yako iko pale. Yaani umekosa pesa, hata umekosa na akili. Utakuwa na matatizo makubwa, ni msiba mkubwa huo. Kama umekosa kimoja basi kimoja kiwepo kwako, ili kikusaidie kutoka pale ulipo kwenda kwenye utukufu mwingine. Usikae maisha ambayo upo upo tu, lazima uwe na maisha ya kuongelea katika picha kubwa. Ndio maana kuna watu ambao wana akili huwa wanapenda kusafiri. Kama umekaa Dodoma kwa muda mrefu au mahali pamoja, amua kwenda Dar es Salaam siku moja na treni, tafuta hela kidogo, kazunguke tu. Utakaporudi akili yako itakuwa sio ile. Utakuwa unawaza vitu vingine, kwa sababu watu utakaokutana na vitu utakavyoviona vitakupa aina fulani ya kufikiri mpya. Ndio tunakwenda katika mtazamo huo. Vinginevyo utakuwa hujui hata uombe nini. Baba, ikiwezekana mapenzi yako tu. Nakushukuru. Miaka 10, miaka 30. Si umetaka hivyo? Huko nyumbani kwa baba kuna kila kitu. Mtu mmoja nilisimulia hadithi moja, mtu alikuwa anasafiri kwenda nje ya nchi.
Na akaa kwenye meli. Na alipokuwa kwenye meli akajua kwamba atakuwa kwa shida. Kwa anakula biskuti toka mwanzo wa safari mpaka mwisho. Kumbe kuna hoteli kwenye meli. Unaweza kula kuku, unaweza kula chips, chochote unachokitaka. Yeye akaendelea kula biskuti na maji, biskuti na maji mpaka miezi 3. Akapata ugonjwa unaitwa scurvy, sijui ni scurvy, sijui ugonjwa gani. Kwa sababu hajui kwamba kumbe Mungu ametoa kila kitu kwa ajili yake, lakini yeye ameamua kujinyima. Sasa Mungu atakupa nini kama hujawahi kuwaza? Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unakiota Mungu atakupa. Jambo la pili, ni lazima utambue mlango mkubwa zaidi kuliko huu. Kuna wakati fulani Bwana Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Wakati wanapita akatokea mtu mmoja na mtoto ana kifafa tena bubu. Kwa hiyo wanafunzi wakaenda, sio fundishwa kuomba, Baba katika jina la Yesu, kifafa pona, bubu pona. Ngoma ikagoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoma ikagoma. Wakamchukua wakampeleka wale watu wakamchukua wakampeleka kwa Bwana Yesu. Wakamwambia Bwana Yesu, tumemleta mgonjwa wetu, wanafunzi wako wameshindwa kumponya. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21 kinatuambia, Yesu akawaambia, enyi wenye imani ndogo, nitaishi nanyi mpaka lini? Mstari wa 21 akasema, mambo kama haya hayawezekani isipokuwa kwa nini? Kufunga na kuomba. Ala, kumbe kuna vitu vinavyokuwa vimekataa katika namna ya kawaida unapoomba, inabidi uchukue hatua nyingine ya ziada ambayo inaitwa nini? Kufunga. Na Bwana Yesu alitegemea Mkristo utakuwa unafunga. Wayahudi wenyewe, ngoja nikwambie kitu ujue siri. Wayahudi wale waliotoka katika nchi ya Misri walikuwa wanafunga mara mbili kwa wiki. Watoto wa mama mdogo unawajua, kwa dini yao inaelekeza kufunga mara mbili kwa wiki, na nawajua wengi wanafunga Jumanne na Alhamisi. Sasa Wakristo kufunga mpaka msimu wa kufunga. Kufunga ni tabia ya Mkristo. Katika huduma hii sikulazimishi, lakini siku ya Ijumaa ni siku ya kufunga, huwa hatuli chakula katika huduma hii, na ninakushauri uwe na tabia hiyo, angalau anza siku moja. Tuna mfungo wa siku 40 katika mwaka mzima, lakini katika maisha yako tabia ya kufunga ni sehemu ya Ukristo.